Mambo vipi mwanafamilia wa Kasi Media, hope uko poa. Mimi naitwa Yusuf JR, naendelea kuriposti stories zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka Tanzania. Kama utakuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram na kwingineko, miongoni mwa mijadala ambayo inaendelea hususan ni kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Award ambazo siku ya jana waliweza kutangaza washiriki ambao wamekuwa nominated kushiriki tuzo hizo za Tanzania Music Award. Na miongoni mwa wasanii ambao wameonyesha complaint zao ni pamoja na msanii kutoka lebo ya WCB, hapa namzungumzia Mbosso Khan. Yeye ameonyesha kutofurahishwa na kile ambacho kinaendelea kupitia tuzo hizo za Tanzania Music Award, na hii ni baada ya EP yake ya Khan EP kutokuwepo kwenye album bora ama EP bora ya mwaka. Tunafahamu kwamba siku ya jana miongoni mwa vipengele ambavyo vilitaja kuwania tuzo za Tanzania Music Award ni pamoja na, kama utakuwa umefuatilia vizuri, utakuwa umekutana na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa nominated kuwania tuzo bora ya mwaka ama EP bora ya mwaka, na miongoni mwa wasanii ambao wapo huko ni pamoja na Marioo kupitia albamu yake ya The Kid You Know, yupo Harmonize kupitia albamu yake ya Made for Us, yupo Barnaba kupitia albamu yake ya Love Sound Different, yupo Conboi Cannabino kupitia albamu yake ya Street Ties, lakini pia yupo Kusa kupitia EP yake ya Romantic EP ambayo imefanya vizuri. Sasa anachocomplain msanii huyo kutoka lebo ya WCB Mbosso Khan ni pamoja na Khan EP kutokuwepo kwenye album bora ama EP bora ya mwaka, ukilinganisha kwamba wakati anatoa EP yake ni EP ambayo ilikuja kuzima album zote na nyimbo zote. Na in case ulimisi, aliandika hivi kupitia Insta story yake: tatizo la tuzo za Tanzania zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuwamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya vizuri kihaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kilungi mniambie nyie Khan EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album bora ama EP bora, alafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda maana Khan EP imetoa hiti kama huyu hapa, Shetani Yataniua na Asalamu Alaikum, nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, club na hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizimwa. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki, yani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kujua thamani yao hawataki kushiriki tuzo hizo. Khan ya kuishia hapo, akaposti tena kwenye Insta story yake na kusema kuwa eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka, afu akacheka. Huyu hapa ni Mbosso Khan anajaribu kueleza hisia zake, na hii ni baada ya Khan EP kutokuwepo kwenye album bora, lakini pia licha hivyo hata kwenye wimbo bora wa mwaka ambao yeye ameonyesha ni kama huyu hapa ambao umefanya vizuri haupo kwenye nyimbo bora za mwaka. Sasa hizi ni hisia ambazo Mbosso Khan ameamua kuziwasilisha kupitia Insta story yake na kuonyesha kwamba anawalaumu BASATA kwa kile ambacho wamekifanya na kuonyesha kwamba ni roho mbaya na chuki ambazo zimepelekea hata baadhi ya wasanii kutoshiriki kwa sababu wanatambua thamani yao na kile ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbele, na ndio maana wakaamua kujitoa kutoshiriki tuzo hizo. Na miongoni mwa wasanii ambao hawashiriki tuzo hizo ni pamoja na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba huyu ndio CEO wa WCB, yeye hashiriki kabisa hizo tuzo za Tanzania Music Award. Hivi unahisi kile ambacho Mbosso yeye anakiona kwamba si haki na ni chuki na roho mbaya ambacho kinaendelea pale BASATA na ndio kinapelekea kutopanga wasanii vile ambavyo wanatakiwa kuendana na hadhi yao na thamani yao? Share na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Juu ya ule mtazamo wa Mbosso Khan, yupo sahihi ama anakosea?